Jina langu Sheikh Hamis Rashid. Nakumbuka na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumemaliza mechi salama, lakini kwa masikitiko bado kilio chetu kiko kwa striker. Kwa sababu kama kawaida tulivyoanza mzunguko wa mwanzo ndio ilikuwa hivi, tunakosa sana magoli, tunatengeneza, unajua mechi hizi ni ngumu sana. Sasa ukiwa pata nafasi kama hukuzitumia vizuri, mechi zinazidi kuwa ngumu. Tumepata nafasi mwanzo kipindi cha kwanza, tumepata nafasi kipindi cha pili, hatukuzitumia vizuri. Wenzetu wamepata nafasi moja, wameitumia vizuri.
Mwalimu, kwa tatizo hili la JKU kwa tunakosa nafasi nyingi sana, labda unahisi mwarobaini wake ni kitu gani?
Kama walimu ni kazi yetu ni kufanya mazoezi, kwa sababu mwalimu unatazama kosa ambayo tumefanya hapa, tunafanya kazi katika mazoezi. Ndio sababu kila kitu tunafanya mazoezi. Tunamaliza sana vipindi vyetu vya mazoezi, tunachukua kikubwa sana mambo jinsi ya umaliziaji. Lakini wachezaji mimi naweza kuzungumza wachezaji wa siku hizi hawako makini. Hawajui kufanya, ndio ambayo tunakuta katika timu ya JKU. Kwa sababu nafasi nyingi tunazipata. Na nafasi zile kama ungekuwa tunapata wenzetu kutumia vizuri. Tatizo ni hilo tu, striker wetu hawako makini, hawako, mimi nasema hivyo. Lakini tunajitahidi sana kama walimu kufanya mazoezi mengi sana kwa hali kali, lakini tunakosa sana magoli.
Mwalimu, tatizo hili ni tatizo ambalo hata mzunguko wa kwanza ndo tatizo ambalo lilisibu JKU. Je, hamkuona ipo haja ya kutafuta striker mzuri ambaye anaweza kuja kutibu hii tukio?
Tumetafuta striker kama Farijala, tumemrudisha kutoka na tumechukua Machupa yule kutoka Dar City, lakini bado naona vile vile. Sisi tutafute striker aina gani sasa hivi? Manake unajua matatizo ya, naweza kusema Zanzibar nzima striker au Tanzania nzima ni striking. Lakini hata hivyo kuna wenzetu ambao wakipata nafasi kama zile wanazitumia vizuri. Kubwa zaidi ambao tumetafuta sana, tumehangaika kwa sababu tumejua sasa matatizo yetu ni striking. Tumetafuta sana, tumejaribu kurudisha upande kwa bado kwa msimu kwa Tanga sio bado.
Kuna ongezeko jipya kwa upande wa walinzi wa JKU, lakini bado tatizo la ulinzi bado halijaimarika. Labda nako unazungumziaje?
Unajua mechi kubwa zaidi ni umaliziaji. Timu kama itamaliza vizuri basi timu yote ina perform vizuri.